Wakija kuleta mwenge hapa Buhongwa, wanachukua pesa halmashauri kuendesha mwenge, wanachangisha mpaka walimu ambao mshahara wao ni mdogo wanalazimishwa kuchanga mchango wa kuendesha mwenge. Mwenge ikilala hapa leo, pesa zinatoka jiji kuendesha mwenge, wanatumia kodi yenu. Darasa moja watoto wamejaa shuleni, fedha zenu wanatumia kuendesha mwenge. Sisi Chadema tunasema tukichukua nchi hii, baada ya siku mbili mwenge inaenda store. Hii ndio sera ya chama chetu. Mwenge inaenda wapi? Store. Watoto wenu watakuja kuikuta huko na nini? Huko makumbusho. Wajue kwamba Nyerere alianzisha kitu kinaitwa mwenge. Sasa mimi nikiwa mbunge hapa, ule mlima pale kwa nyuma pale tuliwahi kwenda na Pinda. Pinda alikuja hapa waziri mkuu, tukatoka jiji na magari 100 kwenda kuzindua mizinga 6 ya nyuki pale. Magari 100, mizinga 6 kwenye ule mlima pale. Sasa tunachosema, serikali ya Chama cha Mapinduzi inatumia fedha za wananchi vibaya. Wameshindwa kuweka vipaumbele sahihi itakayosaidia wananchi kujikwamua kutoka kwenye maskini. Na sisi Chadema tunasema tukichukua nchi hii, haya matumizi ya ovyo ovyo haya tutapiga marufuku. Nimemwambia Lissu amwambie Samia atoe picha ya Lissu na Mbowe kwenye yale mabango kule Dar es Salaam aliyoweka. Sisi hatutaki tuwe sehemu ya kuharibu fedha za wananchi. Haki nimemwambia na hii inaendelea kumwambia Mbowe na Lissu wamwambie Samia atoe picha yao pale. We cannot entertain that. Matumizi ya ovyo ya fedha za wananchi. We cannot allow that. Na mimi serikali ya Chadema, eti rais wetu aje ajiwekee mabango eti anajisifia, mimi Wenje nitampinga hadharani. Hatuwezi tukatumia ovyo fedha za wananchi kama serikali ya CCM inavyofanya leo. Nchi watu hawana maji, umeme ni tabu, hawezi kuajiri walimu. Leo kuna madaktari wako nje, madaktari wako hapa nje, miaka 6 mtoto amegraduate, kijana wa Kitanzania hana ajira. Tunakoelekea madaktari wetu wataanza kuendesha bodaboda, hakuna ajira, walimu hawajaajiri. Yaani unakuta wewe mama ntilie umepambana na mwanao, unamuombea kila kukicha, unauza nyanya na vitunguu, umeingia mpaka vikoba, mtoto asome, anafika chuo kikuu, anapata digrii ya udaktari, hana kazi, anaenda kuendesha nao bodaboda. Vijana wengi hawezi wakaajiri tena, wamechoka. Nchi hii inahitaji fikra mpya ya kubadilisha nchi hii ambayo CCM hawana tena. Wabunge wa CCM wamejazana huko bungeni kama huyo hapa, ni watu wanaopiga makofi tu, watu ambao hawana uwezo wa kusimama kuchallenge serikali yao ndani ya bunge. Ni wabunge wa kupiga makofi na kusifia rais.